Naitwa Ali Timimi, ndio mkurugenzi mkuu wa CFIO Tanzania, na ni siku kubwa sana, tunafurahi sana ku launch product hii mpya ambayo tumeisema ndio Shacman. Nafikiri Shacman imekuwa Tanzania kwa muda, sio kuwa ni mpya kwenye mji, lakini kuwa chini ya mwavuli wa CFIO ni jambo kubwa sana. Tunafurahi sana na tunakuwa na hope kubwa sana.
Ni kwa namna gani sasa mnakwenda kutanua huduma zenu ili kuhakikisha mnaweza kuwafikia Watanzania na hata nchi za jirani?
Nafikiri hivyo watu wa biashara wanatafuta product ambayo inakuwa reliable, product ambayo haina gharama sana, ambao wanaweza kufanya biashara na kupata mapato mazuri. So product ndio hiyo, na sisi network yetu kama tulivyotanguliza kusema, CFIO iko across Africa. We are all over Africa, the whole corridor hii from Dar es Salaam, kama utakwenda Uganda, kama utakwenda Congo, we are all over. So ile peace of mind ya kuwa gari ikiwa na shida, niko na CFIO nyuma yangu
Umezungumzia hapo ushoroba wa kati, ni eneo muhimu sana katika shughuli za kiuchumi na biashara kwa Tanzania na nchi zinazozunguka Tanzania. Ni kwa namna gani sasa nyinyi mmejipanga kwenda kuwahudumia hao watu ambao mnawakusudia kuhakikisha mnashibisha hii ushoroba wa kati na nchi zinazozunguka ushoroba wa kati?
kabisa. Kwa hivyo kila nchi inajisimamia, lakini tuna umoja pamoja. So hizi especially hizi miji nchi 11 ambazo ziko huku chini Eastern South Africa, tunashirikiana sana pamoja na tunaangalia namna ya kufanya biashara pamoja.
Kwa hapa Tanzania kama mnavyofahamu, dira ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tangu ameingia inaonekana kabisa jinsi tunavyoendelea kukimbia kwenye mambo ya ule uchumi wa viwanda, kwa maana industrialization. Sasa huwezi kuwa na uchumi mzuri wa viwanda wa kuzalisha bidhaa zetu kuuza nje na kadhalika kama hatuna ile mitambo ama haya magari, hizi trucks ambazo zina uwezo wa kusafirisha hizi bidhaa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini tumeona mara kadhaa hata wafanyabiashara wetu wakipata shida nyingi sana kwa ajili ya kupata haya matrucks. Wamekuwa wakiagiza wenyewe katika nchi mbalimbali hususan China, kule Japan, na kupata haya magari inakuwa ni shida kidogo. Lakini sasa wenzetu hawa wameweza kuhamasisha na kuhakikisha kwamba wanaendana na hiyo dira ya Tanzania, sio tu ya mwaka 2025, lakini hata inayokuja. Ukienda kusoma shabaha namba 1 inaeleza kwamba miaka 50 ijayo tunataka Tanzania ambayo imechagizwa na viwanda ili watu wake wapate kipato chenyewe. Sasa hatuwezi kufikia huko kama hatuna uwezeshaji wa vifaa kama hivi ambavyo vimeletwa na wenzetu. Ndio.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, hii tafsiri yake ni nini sasa, kwa kiasi gani inakwenda kuongeza ule mnyororo wa thamani na kuhakikisha inasisimua shughuli za kiuchumi na biashara hapa nchini?
Ndio. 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 Tafsiri yake kama nilivyosema, kwa sababu huwezi tu kuzalisha kitu kule kiwandani peke yake kikakaa. Na hii maana yake mnyororo mzima wa thamani kama mwamvuli. Mwamvuli ili uweze kutumia wakati wa jua na mvua ni lazima ufungue ili uweze kuwa na faida yake. Sasa huwezi kuwa na viwanda lakini huna trucks na vifaa vya kusafirisha, maana yake ni sawa na bure. Bidhaa zile zitaharibika kule na kadhalika. Kwa hiyo wenzetu wameleta, lakini sio tu trucks kama tunavyoziona, lakini trucks ambazo ni za kisasa, ngumu na zinazoendana na uhalisia wa hapa Tanzania na barabara zetu na miundombinu ambayo tunayo mpaka sasa hivi.
Neno la serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara ni nini sasa kwa wawekezaji ambao wanaendelea kuvutika kuja kuwekeza hapa Tanzania?
Ndio. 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 Sera za Tanzania ni nzuri, kuna amani na usalama. Tumeona hata nchi nyingine zina mambo yao, lakini wanakuja kufanyia hapa. Kwa hiyo hiyo tu peke yake ni nzuri, kwa sababu huwezi kutokuwa na usalama alafu haya mambo yakaendelea. Kwa hiyo la kwanza ni usalama, lakini la pili ni nia ya dhati ya serikali yenyewe ambayo tumeona kuanzia Mheshimiwa Rais, lakini na serikali yenyewe kuelekea katika mambo haya ya uchumi wa viwanda. Lakini la tatu ni Watanzania wenyewe ambao wanachangamkia sana fursa. Ingekuwa ni miaka ile ya nyuma ulikuwa unaona Watanzania hawa fursa hizi zipo, lakini hawawezi kuungana na wale wenzetu ambao ni wakubwa zaidi duniani. Sasa hawa wameifanya na wana uwezo. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwa ajili tu ya kuunganisha zile brand na kuhakikisha tunafanikiwa. Lakini cha mwisho ambacho ni kizuri ni kwamba wananchi wetu wenyewe walikuwa wanahangaika kila siku hawapati vitu vya namna hii. Sasa ni lazima tuunganishe kwa pamoja tafsiri hiyo ya wazalishaji na wale watumiaji na wote kwa ujumla, na sehemu ambayo tunataka tupeleke tupate fedha za kigeni kwa wingi, kwa sababu tukizalisha nje fedha za kigeni nyingi na sisi tunazipata. Kwa hiyo tunakuwa tunapunguza ile sisi matumizi yetu ya kupeleka zile fedha kule, lakini tunakuwa sisi ndio tunazipata. Ukifanya hivyo hata mfumuko wa bei utashuka, kwa sababu tutakuwa na fedha za kigeni nyingi. Kwa hiyo na sisi vitu tutakapokuwa tunataka tununue nje, tutakuwa na uwezo wa kwenda kule kununua kwa sababu tutakuwa na fedha nyingi. Ndio maana unaona hizi jitihada zote serikali inazofanya, tutashusha hivyo vitu na kuhakikisha kwamba mambo halisia, ule uhalisia wa mambo ya uchumi wa viwanda unakuwepo, sio tu kwa wale wanazalishaji, lakini mpaka kwa watumiaji na wale wazalishaji ambao ni wananchi. Kwa hiyo ni wakati sahihi wamekuja, na sisi sasa hivi utaona kwenye miradi mikubwa kama ile SGR na kadhalika, yote hiyo ambayo inafanyika ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tunaweza kutoa bidhaa zetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hasa kwa ajili ya kusafirisha kwenda nje. Bandari tunazielewa, iko ya Dar es Salaam, iko ya Mtwara. Hizi kubwa ambazo tunasafirisha, utaona kwamba ili bidhaa hizo tuzitoe sehemu nyingine, tumeshaongeza thamani, kwa maana tumefanya value addition kwenye viwanda vyetu na maeneo mengine. Ni lazima hizo bidhaa tuzitoe tuweze kuzipeleka bandarini. Tutapeleka kwa njia gani? Ziko nyingi, mojawapo ni hiyo SGR, lakini kubwa zaidi tunaitumia ni kwa kutumia hizi trucks.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.